Aristote, habari yako brother? Nakusalimia sasa hivi kwa sababu huenda nisiuone umuhimu wa kufanya hivyo baada ya kukufikishia nililopenda likufikie siku ya leo. Nimesikia umeomba radhi kaka, na nimeona pia kila tusi ulotukanwa Instagram kwa sababu ya nyepesi ambazo uliweza kuziepuka. Nimeona umaarufu wenye kutumia nguvu uliotafuta kwa kutumia jina la aliyeupata umaarufu huo kwa baraka tu. Mzee wa vikawe, siamini kama wewe haupo katika kundi la wanaojua kuwa kila jambo ni riziki kutoka kwa Mungu wetu, hata kuwa na gari pia. Sijui kama mpaka umri huo hauwezi kutofautisha utani na dhihaka, sijui. Ulitaka kutufundisha nini kwenye kila kauli yako kuhusu usafiri wa Wema nje ya nyumba yake? Ulitamani tuone unamjua sana Wema kuliko yeye mwenyewe anavyozijua idadi ya filamu alizocheza muda ambao wewe hatukufahamu wapi ulipo. Ulitaka tuamini kuwa mnawasiliana kiasi cha kujua kwa ndani ya geti lake hakuna gari hata moja la yeye kutembelea ambalo wewe halikuhusu. Sikiliza mzee wa vikao, nimechagua kukukumbusha baada ya kuona kila tusi ushatukanwa tayari. Sina hakika sana, ila najua huenda usiku wa leo usipate kinachostahili kwa mkeo kwa sababu tu umemtukania role model wake. Huenda chakula utakachopikiwa kikawa ndio pekee ambacho hakina ufundi wowote kwa sababu mpishi katukaniwa mtu anayempenda pia. Aristote, Wema ni icon ya kile unachokiona kwenye tasnia zaidi ya tatu hapa nchini. Sepetu ndio nembo ya mafanikio kwenye macho ya wengi walioamua kutumikia vipaji vyao mbele na nyuma ya kamera. Wema ni kipenzi cha Watanzania kabla kumhukumu kwa mengi ambayo hata wengine wanafanya ila hayajulikani. Kaka, umemsema Wema kuhusu gari kwa sababu unaujua ukubwa wake. Ungemheshimu hata kwa hilo basi. Yeyote unayemwona na mafanikio uliyoyafanya kama mfano kwake, basi naye anajua Wema ni nani. Umekosea sana kaka. Wewe unawakilisha duka tu hapa Dar es Salaam ambalo huenda hakuna mtu wa Manzese anayejua hata mahali lipo. Wema Sepetu amewakilisha nchi kwenye nchi nyingine zenye adabu kuliko maneno yako yanayoona gari na maana kuliko utu. Hongera kwa kuomba radhi. Hongera kwa kuomba msamaha wa bahati mbaya kwa kosa ulilofanya makusudi. Huenda tusingesimama kidete kumtetea mrembo wa taifa, labda ungeendelea kuona kuwa ulifanya kitu kinachostahili. Hujamkosea Wema, umewaudhi wa Tanzania. Tusiposema leo, kesho wagonjwa wa ukosefu wa adabu wataongezeka na tutashindwa kuzuia. Kaombe msamaha tena. Mtafute Wema kaombe msamaha tena, maana naweza kukusamehe, la sivyo utawekewa vinyongo na vipenzi vyake. Omba radhi mara ya pili kaka, kabla wanazengo hawajaikagua pasipoti yako.